Kuangalia maboresho yanayofanyika kwenye reli yetu hii, kipande cha Kaliua mpaka hapa Mpanda yenye urefu wa kilomita 210. Mradi huu ni muhimu sana, na kwa kulijua hilo, serikali tunakwenda kuwekeza bilioni 379.3. Bilioni 379 tunazienda kuwekeza kwenye reli hii, kwa sababu Mheshimiwa mbunge amesema mara tatu mara nne, nyinyi usafiri mnaojua ni reli. Akauliza tena ni reli, mara ya tatu ni reli. Kwa kulijua hilo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa bilioni 379 kwa ajili ya kufanyia ukarabati wa reli hii. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Reli hii, waheshimiwa ndugu zangu, kwa sasa inakwenda, reli ya abiria inakwenda kilomita 20 kwa saa. Kutoka Kaliua mpaka Mpanda kilomita 210. Reli ya abiria inatumia takriban kati ya masaa 9 na masaa 10. Baada ya maboresho yatakayofanyika, reli hii itakuwa inakwenda masaa karibuni kilomita 70 kwa saa, ambayo itakuwa inaenda masaa mangapi? Matatu. Kutoka Mpanda mpaka hapa tutakuwa tunaenda kwa masaa 3. Na ile taratibu ya zamani, unapanda reli inagonga huku inakupeleka huku, hata ukifika Mpanda umechoka. Baada ya ukarabati huu, hayo yote yataisha, itakuwa kama SGR. Haitakwenda kama SGR. SGR spidi yake 160, lakini hii itakuwa na spidi 70. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu? Kwa vile tuendelee kushirikiana na serikali yetu kuhakikisha kwamba mradi huu unafanyika haraka na mnafaidi matunda ya mradi huu. Ndugu zangu, ninajua mradi huu utaleta faida kubwa kama alivyosema watendaji. Faida nyingine kwamba baadhi ya wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye mradi huu watatoka hapa hapa Ugala. Sasa hivi tuna wafanyakazi takriban 148, lakini nahakikisha baadhi ya kazi zitafanywa na wananchi wa hapa hapa Ugala na mtapata kazi. Nimuombe mkandarasi na nimuombe meneja anayesimamia mradi, kama kuna fursa ambazo wananchi wa hapa wanaweza kuzifanya, wapeni wananchi wa hapa. Itakuwa jambo la kichekesho kazi ambayo inaweza kufanya mwananchi wa Ugala ukaenda kumtoa mwananchi wa Tabora au kwenda kutoa mwananchi wa wapi Dar es Salaam, hiyo haikubaliki. Tunaomba kila kazi ambayo wananchi hao wanaweza kuifanya tuwape fursa waifanye kazi hiyo, kwa sababu wakifanya kazi hiyo watajua hii ni reli yao, watalinda mali zile, watalinda bidhaa zile, watalinda hata saruji ya pale watailinda hao, kwa sababu wanajua hii ni reli yao. Kweli si kweli, ndugu zangu? Kwa vile mtendaji msimamizi, na kuomba sana fursa zote zitazotokea kwenye mradi huu ambazo wananchi wa Ugala wanaweza kuzifanya, wapeni wananchi wa Ugala. Kuna kazi nyingine hawezi kuzifanya, najua kama atakuwa mhandisi aliyobobea hatuwezi kumpata hapa, tunaweza kumtoa maeneo mengine, lakini hizi za kazi za vibarua wote hao wanaweza kufanya, tuwapeni hizo kazi.